Naitwa Baraka Mbajije, ni afisa mdhibiti ubora kutoka Shirika la Viwango Tanzania TBS, lakini pia ni mratibu wa tuzo za ubora za kitaifa hapa nchini. Ndugu wanahabari, leo tumewaita ili kuwajulisha habari ya mchakato wa tuzo za ubora kwa mwaka 2022 2023 ambao ulianza rasmi tarehe 27 mwezi wa 10 na ulizinduliwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Uwekezaji, Biashara na Viwanda mjini Dodoma. Historia ya tuzo hizi zilianzishwa na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC kupitia secretariat ambayo inaratibu masuala ya uondoshaji wa vikwazo vya kibiashara kwenye eneo la biashara ndani ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Na tangu zilipoanzishwa, Tanzania kwa muda mrefu ilikuwa haijawahi kushiriki kwenye tuzo hizo, lakini mwaka 2019 sisi kama taifa tukaanzisha tuzo za kitaifa ili tuwapate washindi wa kitaifa ambao watakuwa wakipelekwa kwenye mashindano ya tuzo hizi za ubora zinazofanyika ndani ya jumuiya yetu ya maendeleo Kusini mwa Afrika. Msukumo wa uanzishaji wa tuzo hizi, moja ni kutambua mchango wa wadau mbalimbali ambao wameshiriki kwa namna moja au nyingine katika kukuza au kuendeleza miundombinu ya ubora hapa nchini, lakini pia na ndani ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika. Na pia nikiwa kama mwakilishi au focal person wa tuzo za ubora za maendeleo za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, tunaungana na wenzetu ndani ya jumuiya kuzitambulisha bidhaa na huduma zinazozalishwa hapa nchini katika jumuiya hiyo. Kwa hiyo tuzo hizi pia zimelenga kuwapeleka wafanyabiashara wetu na watoa huduma wetu katika uwanja huo katika kanda yetu hii ya maendeleo kusini mwa Afrika. Lakini pia tuzo hizi kama hizi pia zimeanzishwa ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, na washindi wa tuzo zetu za kitaifa wanapelekwa pia kwenye mashindano ya tuzo za ubora za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki tuzo hizi zimeanza mwaka huu, zimetolewa kwa mara ya kwanza, na washindi wa tuzo zetu wa mwaka jana ambao walishiriki kwenye mashindano ya tuzo za ubora za Jumuiya ya Afrika Mashariki wamefanya vizuri sana. Wamefanya vizuri. Tanzania ilifanikiwa kupata jumla ya tuzo tatu, ambayo tuzo moja ilienda kwa kampuni bora ya mwaka ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ilitoka Tanzania, lakini pia mtoa huduma bora wa mwaka kwa kundi la kampuni ndogo kwa maana ya SME nayo pia ilichukuliwa na Mtanzania, kampuni ya Kitanzania. Lakini pia bidhaa bora ya mwaka ya mjasiriamali nayo ilichukuliwa na Mtanzania. Kwa hiyo tunajivunia mafanikio hayo, ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa tuzo za Afrika Mashariki zinafanyika na Tanzania inakuwa kinara kwa kunyakua tuzo nyingi ambazo zilikuwa zinatolewa ndani ya jumuiya. Na tumeanza mchakato huu kama nilivyosema awali kwamba tunapokea maombi kwa ajili ya msimu mpya ambao ni msimu wa tatu sasa kwa tuzo za kitaifa kuanzia tarehe hiyo 27 na mwisho wa kupokea maombi itakuwa tarehe 17 mwezi huu. Kwa hiyo zimebaki siku chache, na tunaendelea kusisitiza tu wa Tanzania kuomba kushiriki kwenye tuzo hizi za ubora. Lakini pia katika kuratibu zoezi hili, kimsingi ni zoezi ambalo linaratibiwa na Wizara ya Uwekezaji, Biashara na Viwanda, lakini kwa majukumu ya TBS ya jukumu hilo kwa kushirikiana na sekta binafsi. Kwa hiyo tunashirikiana na TPSF, lakini kwa sababu ni tuzo za kitaifa pia tunashirikiana na wenzetu wa Zanzibar, kwa maana ya Zanzibar Bureau of Standards, taasisi ya viwango Zanzibar, pamoja na shirika la kuhudumia viwanda vidogo Zanzibar SMIDA, na shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO kwa upande wa bara, na tunashirikiana na TCCIA, tunashirikiana na TWCC, tunashirikiana na CTI, tunashirikiana na TanTrade kwa sababu wana jukumu la kuendeleza biashara pia. Tunashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tuna ziratibu hizi tuzo na washindi wanaopatikana wanakuwa wametokana na mchakato huru ambao hauko biased. Kwa tuzo hizi ni za kitaifa na zinawahusisha wadau wote kutoka bara na visiwani. Kwa walioko Zanzibar wanaweza kawasilisha fomu zao. Kama anataka kuwasilisha hard copy anaweza kuwasilisha fomu yake pamoja na viambatisho vyote vinavyohitajika kwenye ofisi za Taasisi ya Viwango Zanzibar, au anaweza akatuma kwa barua pepe ya qualityawards@tbs.go.tz. Lakini pia kwa wale ambao ni wadau wako karibu sana na TCCIA au karibu na TWCC, wanaweza wakawasilisha kwenye ofisi za TWCC, na TWCC pale kuna mjumbe wetu ataziwasilisha kwenye kamati ili ziweze kufanyiwa tathmini. Cha msingi ambacho tunasisitiza Watanzania tuzingatie muda uliotolewa na tuichangamkie fursa kwa maendeleo ya biashara na ukuzaji wa huduma, na ni kwa wote watoa huduma, iwe sekta ya utalii, sekta ya usafirishaji, sekta ya habari, waandishi wa habari, vyombo vya habari, na pia kushiriki kwa namna moja au nyingine. Pia na ninyi mmekuwa mkitoa mchango katika kukuza miundombinu ya ubora hapa nchini. Asanteni sana, karibuni sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Salim Mohamed, ni afisa viwango kutoka Shirika la Viwango Tanzania TBS. Leo hii kama alivyozungumza ndugu Baraka Mbajije, tunazungumza na nyinyi ili kuwakaribisha kwenye msimu mpya wa tuzo za kitaifa za ubora. Tuzo hizi zinafanyika kwa mara ya tatu na msimu huu tunategemea zifanyike kwa ukubwa sana, kwa sababu malengo yetu ni kuhakikisha kwamba washindi wa kitaifa ambao wanapatikana katika mchakato wetu wa kitaifa wanaenda kushindana kwenye tuzo za kikanda, yani Afrika Mashariki na SADC. Na ni matarajio yetu tutoke pale tulipofikia mwaka jana tufikie kwenye hatua ya juu zaidi, kwa maana ya mwaka jana tulipata washindi watatu kwenye tuzo za Afrika Mashariki. Washindi hao walitoka Tanzania. Katika washindi wanne au katika entries nne ambazo zilipelekwa Afrika Mashariki kutoka Tanzania, watatu waliibuka kidedea. Kwa hiyo lengo letu sasa hivi ni kukua zaidi, tupate washindi zaidi ya wale ambao tuliwapata mwaka jana. Platformu yetu hii ya tuzo za ubora ni njia kwa wazalishaji wetu, watu wa huduma na wajasiriamali na watu binafsi kuweza kujitangaza kwenye masoko hayo ya kimataifa na masoko ya kikanda. Ukiangalia soko la Afrika Mashariki lina nchi 7 sasa hivi baada ya DRC kuingia. Kwa hiyo nadhani ni wakati mwafaka sasa kwa wazalishaji wetu na watu wa huduma kuchangamkia hii fursa. Zetu hizi zimeandaliwa kwenye vipengele vitano, ambapo kipengele cha kwanza kinahusisha kampuni bora ya mwaka. Na kwenye kipengele hiki cha kwanza kutakuwa na tuzo mbili ambazo zitatolewa, ambapo tuzo ya kwanza itatolewa kwa kampuni kubwa, large enterprise. Na kampuni kubwa inatazamwa kwa kuwa na wafanyakazi wanaozidi 100. Lakini eneo la pili au tuzo ya pili kwenye hiki kipengele cha kwanza itatolewa kwa SME, either mzalishaji mdogo au mtoa huduma mdogo au wakati ambaye idadi ya wafanyakazi wake ni chini ya wafanyakazi 100. Kwa hiyo tuzo zetu hizi ukiziangalia utapata picture kwamba hazijawaacha nyuma wajasiriamali wadogo. Kwa hiyo wajasiriamali wadogo wasibaki nyuma, wasione kwamba hizi tuzo sio za kwao. Hazipo kwa makampuni makubwa peke yake. Tunataka wajasiriamali, hii iwe ni platform kwa wao kuweza kukua na kujitangaza zaidi. Lakini kipengele cha pili ni bidhaa bora ya mwaka. Na hii bidhaa bora, tuzo ya bidhaa bora ya mwaka itatolewa mara mbili, kwa maana ya tuzo kwa kampuni kubwa, makampuni yale yenye wafanyakazi zaidi ya 100, lakini na tuzo nyingine itatolewa kwa SMEs, Yani makampuni ya kati na madogo. Kipengele cha tatu ni kwa mtoa huduma bora wa mwaka. Mtoa huduma bora wa mwaka, nayo hii tuzo itatolewa mara mbili, ni kubwa na makampuni madogo kwa maana ya SMEs, makampuni madogo na makampuni ya kati. Vile vile kipengele cha nne ni kwa mzalishaji au mtoa huduma anayesafirisha huduma zake kwenda kuziuza nje ya nchi, nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo hapa tunazungumzia exporters. Tunaamini Tanzania kuna exporters wakubwa na wadogo, watu ambao wanauza bidhaa nje ya Tanzania. Sasa hii ni fursa yenu nyinyi makampuni makubwa kwa madogo kuweza kuchangamkia fursa. Kwa hiyo tuzo hii pia itatolewa mara mbili kwa kampuni kubwa, lakini vile vile nyingine itatolewa kwa SMEs, kampuni ya kati na ndogo. Na kigezo ni kile kile cha kuangalia ukubwa wa kampuni. Kampuni yenye wafanyakazi zaidi ya 100 hii tutaitambua kama kampuni kubwa. Lakini kampuni ambayo ina wafanyakazi chini ya 100 hii itakuwa considered au tutaitambua kama kampuni ambayo ni kampuni ya kati au ndogo. Kipengele cha tano na cha mwisho hiki kitatolewa kwa mtu binafsi au taasisi, lakini hii sana sana itaenda kwa mtu binafsi au taasisi ambayo kwa namna moja au nyingine imetoa mchango mkubwa ndani ya kipindi hiki cha msimu huu wa tuzo za ubora, imetoa mchango mkubwa katika kuendeleza au kuboresha eneo la ubora. Kwa hiyo hapa tutaangalia watu binafsi au taasisi ambazo zimekuwa zikitangaza au zikijitoa kwa ajili ya kuhakikisha tu miundombinu ya ubora kitaifa kwenye maeneo ya standardization, yani uandaaji wa viwango, kwenye maeneo ya udhibiti ubora, lakini kwenye maeneo ya ithibati, eneo lolote kati ya hayo, lakini kwenye maeneo ya ugezi. Kama unahisi wewe umewahi kushiriki kwa namna moja au nyingine kwenye kuboresha miundombinu ya ubora ya taifa letu, basi hii ni fursa kwako kuweza kushiriki. Lakini kwa kuongezea hapo hapo, nimetaja wazalishaji na watoa huduma, ikiwa ni kuanzia makampuni makubwa na taasisi ndogo. Ukiangalia, ukisikiliza vizuri maelezo yangu, unaweza ukapata picha kwamba nalenga kuyataja wazalishaji au makampuni binafsi, lakini hapana. Fursa hii ya tuzo zetu iko wazi kwa taasisi binafsi, watu binafsi, lakini vile vile taasisi za umma. Na tunategemea watu ambao watatuma maombi yao, dirisha litakuwa wazi mpaka mnamo tarehe 17 mwezi huu wa Novemba mwaka 2022. Kwa hiyo nadhani ni muda muafaka sasa, tunao muda mchache kuchangamkia hii fursa. Taasisi na watu binafsi ambazo wanadhani wana vigezo ni wasibaki nyuma, wachangamkie hii fursa. Kwa hiyo dirisha litakuwa wazi mpaka tarehe 17. Baada ya hapo, timu ya majaji ambayo imechaguliwa kutoka taasisi mbalimbali kulingana na vigezo ambavyo vipo kwenye tuzo hizi itakaa kupitia submission zenu, watu maombi yaliyotumwa, kuangalia ni nani anastahili kushinda, lakini vile vile kuweza kuwakilisha Tanzania kwenye tuzo za kikanda. Kwa hiyo wakati mnatuma maombi, wakati wa kutuma maombi, kitu kikubwa ambacho kitaangaliwa ni uthibitisho au evidence ambazo waombaji wataziambatanisha pamoja na maombi yao. Vithibitisho vinaweza vikawa ni pamoja na uthibitisho kwamba kwenye utoaji huduma au uzalishaji wa bidhaa kuna upimaji ambao unafanyika au kuna njia za udhibiti wa ubora ambazo zinafanyika. Uthibitisho mwingine unaweza ukawa ni namna gani mnashiriki kwenye uandaaji wa viwango. Uthibitisho mwingine unaweza ukawa ni vifaa vyako vinafanyiwa ugezi, I mean calibration. Kwa hiyo kama vifaa vyako vinafanyiwa calibration, unaweza ukaweka huo uthibitisho. Kama una maabara unapima bidhaa zako kabla hujazitoa, au kama huwa kuna bidhaa zako zinapelekwa kwenye maabara ya nje ili kuhakikisha tu ubora wake, huo ni uthibitisho ambao unaweza ukauweka. Lakini vile vile ni namna gani taasisi yako inafanya jitihada kuongeza ufanisi wa uzalishaji wake, ikiwa ni pamoja na mahusiano na wateja. Kama kuna njia ambazo zinatumika na taasisi kuongeza mahusiano na wateja, ikiwa ni pamoja na kuchukua maoni yao na kuona ni maeneo gani ambayo kwenye taasisi yanaweza yakaboreshwa ili huduma au bidhaa iwe bora zaidi, huo ni uthibitisho ambao unaweza ukauweka. Kwa hiyo sasa hivi dirisha hili liko wazi na njia ambayo inaweza ikatumika ni kupita kwenye website ya TBS. Pale utakutana na tangazo. Hilo tangazo pia lina link ambayo ukibonyeza hiyo linki itakupeleka kwenye nyaraka ambayo inaelezea kinaga ubaga juu ya nini kifanyike ili kuweza kuapply, ikiwa ni pamoja na vigezo na masharti na tips, vile vidokezo vya namna gani unaweza ukashinda, lakini vile vile categories. Kwa hiyo utaangalia ni kipengele gani ambacho wewe unastahili. Unaweza kuomba zaidi ya kipengele kimoja kama unaona unastahili. Cha msingi weka viambatanisho au vithibitisho vingi kwa kadri inavyowezekana, ili mradi tu uweze kuweza kushinda. Kwa maelezo hayo.